Wakati huu tunaendelea na uchunguzi. Tarehe 24 mwezi wa kwanza 2018, Askofu Kakobe aliandika barua kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuomba radhi kutokana na kauli yake ya kebehi pamoja na matamshi ya dharau kwamba ana pesa nyingi kuliko serikali. Ndugu waandishi habari, nitoe wito. Mamlaka ya Mapato Tanzania inatoa wito kwa taasisi zote za dini ambazo zinajihusisha na shughuli zozote za kiuchumi kulipa kodi stahiki na kwa wakati kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za kodi. Pili, ndugu waandishi wa habari, Mamlaka ya Mapato Tanzania inazitaka taasisi zote za kidini kufuata katiba zao ikiwa ni pamoja na kutengeneza hesabu za mapato na matumizi, yani financial statements kwa Kiingereza, ambazo wahasibu wanaelewa kwamba inatengeneza mapato na matumizi kuonyesha unatumiaje hizi pesa. Hii ndio ripoti inaonyesha kwamba unatumiaje hizi pesa ambazo umedhaminiwa na watu wengine kuziangalia ni zitumiaje. Ndugu waandishi wa habari.